Habari njema kwa wenye maradhi sugu na yasiyo na tiba. Hopeka, Hopeka, Hopeka! Huu ni unga wa mimea na mbegu za matunda wenye virutubisho tiba vyote muhimu katika kupambana na maradhi, vidonda vya tumbo, kiharusi, tezi dume, pumu, mzio yani allergy, gauti, maumivu ya mgongo, ganzi na korona. Unga lishe wa Hopeka husaidia kurekebisha kisukari, mfumo wa fahamu, CD4, afya ya ubongo na mfumo wa uzazi kwa wanawake na wanaume. Hopeka inapatikana Tanzania nzima. Wahi leo kupata bidhaa yako. Tumia unga wa mimea na mbegu za matunda Hopeka asubuhi, mchana na jioni.
Hiyo hapo hiyo. Chukua!
Kwa majina naitwa Beatrice Benjamin Ngalupela. Maoni yangu ni kwamba sisi kama wananchi tutaendelea kushirikiana na serikali kwa ajili ya kuwafichua hao wahalifu, kwa sababu ni hatari kwetu, ni hatari kwa sisi wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tutajitahidi punde tutakapowaona, tutaendelea kutoa taarifa kwa serikali ili tuweze kusaidiana kudhibiti hawa wahamiaji haramu.
Hawa wahamiaji pengine wa Ethiopia wametoka Ethiopia, wamefika, wameruka mikoa pengine Tanga, Morogoro, Iringa mpaka huu mkoa wa Njombe.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi Njombe tunaongoza kukamata uhamiaji haramu.
Sawa sawa.
Sifa hiyo afande, nafikiri nitakupa sifa.
Ndio. Sawa sawa. Nashukuru.
Sasa kwa nini wengine maafande kama wewe hiyo kazi kutoka Tanga, Morogoro,
Ndio. Ndio.
Iringa hawaifanyi kama ya kwako?
Sawa sawa.
Kwa sababu imeonyesha kwamba mimi juzi juzi nilikuwa kutoka Dar es Salaam, nilipofika Mikese pale akaingia afisa uhamiaji akasogea kwangu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Aliposogea kwangu basi nikasema mimi mbena tu, usifikiri kwamba mimi nani. Basi yule jamaa akatoka.
Ndio.
Sasa hii kazi ya hao wenzetu ina maana humo ndani kuna checkpoint.
Ndio.
Dodoma, Morogoro kuna checkpoint, Tanga kuna checkpoint, mpaka Iringa kuna checkpoint. Ina maana vipi wenzako hao hawafanyi kazi afande? Mbona huu mzigo unakulemea wewe? Maana na sisi tunapata tabu. Maana yule kijana juzi walipomhoji mheshimiwa mwenyekiti na mtendaji akasema mimi agent ameniacha. Agent. Sasa kuna vipi tujifunze hili jambo? Tunaanza kuwa sisi tunaumia, kumbe kuna watu maafisa wenzako wanafanya biashara na hao watu.
Kweli kama unavyosema, unajua ndio maana mimi nimetoka kule kuja kwenu. Unajua kukamata watu walioingilia kama unavyosema Arusha, Tanga, Moshi au Mwanza, akapanda mpaka akakamatiwa huku. Sisi mimi kama mimi kwa kuungana ninyi naona ni jambo kubwa sana. Ndio maana nimeamua kufunga ofisi kule na kuja kutoa shukrani kwenu. Kwa hiyo niwapongeze kwanza, hebu pigeni makofi kwa hilo. Niwapongeze wananchi kwa hilo, kwa sababu kule kote kuna wananchi kama ninyi. Yaani muelewe kwamba ndio maana nimetoka ofisini kule kuja hapa nikiamini kwamba hawa wananchi wetu wameelewa thamani ya ulinzi wa taifa letu, wameelewa thamani ya amani na utulivu tulionao, wameelewa jukumu tulilokuwa nalo kama Watanzania walio wazalendo wa kweli, wameelewa hili. Ndio maana nimekuja kule, kwa sababu watu hawa kote wanakopita kuna wananchi, kote wanakopita kuna vyombo vya ulinzi vyote. Kwa hiyo tunapowakamata hivi huku, pongezi tumezipata kutoka kwa kamishina wetu, tumezipata kutoka kwa kamishina wa taifa wa jenerali wa uhamiaji kwetu, tumepata wananchi wa Njombe kwa kufanya kazi, tumezipata. Na mimi nilipeleka kwako kwa mkuu wa mkoa, nimempa pongezi hizo kwamba tumepewa pongezi katika mkoa wako, tunafanya kazi nzuri ya ulinzi, na mkuu wa mkoa kweli amefurahi. Na hata kwenye TV siku moja alisema tunastahili pongezi wananchi wa Njombe kwa kufanikisha mambo haya ambayo wananchi wa sehemu zingine mikoa kadhaa hawajafanya hivyo. Huyo unaposema ni kweli, tunatofautiana. Vyombo, tuko kwenye vyombo, utashi, ile mioyo ya kuumia kuona nchi yetu inachezewa inatofautiana. Kwa na wananchi ni hivyo hivyo.
Utashi wa ulinzi unatofautiana. Wengine wanaona wanaacha na wengine wanaona wanatoa taarifa. Na kweli ukisafiri unaona vyombo viko njiani. Tuna watukutu fulani ambao wanashughulika na mambo haya. Inawezekana wengine wako kwenye vyombo, lakini wengine wako huku uraiani. Kwa mfano hapa, usifikiri hao walifuata kitu. Hapa kuna mtu aliwashusha. Amechelewa tu kuja kuwachukua nyinyi mkamwahi mkatoa taarifa. Kwa kuna mtu kabisa aliwashusha ambao anashirikiana na hao wazembe walioko njiani. Wazembe sio wote, wengine wanakagua, unaona wanakagua kabisa kiukweli kweli. Lakini wanakuwa wanachengwa. Inapotokea ni kwamba hapa kuna kituo cha uhamiaji hapa cha ukaguzi kama walivyokagua pale Mikese. Kabla ya kufika Mikese kuna watu wabaya wanawaambia kwamba pale kuna ukaguzi. Kwa hiyo wanawashusha kwenye mabasi au kwenye malori. Wanapita na bodaboda pembeni. Wanaingia tena huku wanaendelea na safari. Wakifika Mtera waambia pale Mtera mtakamatwa. Subirini kwanza hapa. Kabla Mtera wanasubiri kwanza, wanavushwa na vigari kwa kuangalia afisa katoka kidogo, afisa yule ameenda kula. Si pale kuna nini? Ah bwana, saizi piteni. Pale pale wanachengana, wanapita. Hivyo wanafanya kama wanacheza mpira. Yaani sisi wa maafisa wa uhamiaji ni kama vile mpira umeanzishwa kule kwenye boda. Mtu kaingia kwenye chocho. Sasa ni kazi yetu sisi kucheza mpira ili tufunge goli. Kwa mfano nyinyi mpira umepigwa, zimepigwa cross, zimepigwa cross, zimepigwa kifua. Nyinyi wananchi wa hapa mmekuja mmeweka kifua gambani mkautuliza hapo. Mkapiga simu, sisi tumewachukua. Yaani nyinyi mmecheza mpira na sasa tumeshafunga goli. Mmefunga goli watu wa wapi? Wa Njombe kijiji gani? Ndio mliofunga goli kwa kushirikiana na sisi. Yaani nyinyi ndio mmezima mpira, mmeweka mpira gambani, mpira mkuruhusu kupita. Wengine wanapiga mpira wanakuja unapiga kichwa ta, unapitiliza wanaendelea. Lakini nyinyi baada ya kupiga kichwa ta ya gambani jamaa kakanyaga. Ah, ninao hapo. Kwa hiyo niwapongeze, nadhani wananchi wote mmeelewa mzee alivyoongea. Ndio swali lake mmelielewa, hata majibu mnayo. Kwamba ni kwa nini ile jibu kila mmoja analo. Kuna watu si waaminifu, kuna watu wafanyi kazi kwa inavyotakiwa. Kama hata mimi ningekuwa mzembe, mngenipigia simu mngesema nyie sikilizeni hawa wala hawana tabu, waacheni tu. Lakini mimi huwezi kunipigia simu kwamba niwaachie wale watu. Sababu mimi siwezi kuongwa na hao watu. Siwezi kuchukua hela haramu niwaachie watu waendelee, baadaye waje waharibu nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na nikushukuru sana mzee kwa swali lako. Hilo swali lako Mungu akisaidia utaliona kwenye TV inarushwa na unarushwa hivyo ulivyokaa. Sasa waliofanya uzembe watasema hawa wazee wa Njombe bwana. Hawa wazee wa Njombe wameanza kuelewa, hawa wazee wa Njombe watatumbua hawa. Kesho wataanza kuacha, wataanza kuwakamata. Lakini ni kweli ulivyosema, inaumiza sana. Nakushukuru sana mzee wangu. Nawapigia sauti kama wananchi kwa niaba ya Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu Rais wetu.
Mimi naitwa Hamad Masud Hamad. Nimewahi kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa muda wa miaka 15 na nimewahi kuwa waziri wa miundombinu na mawasiliano wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naangalia Icon TV. Kwangu mimi Icon TV ni TV bora zaidi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.